Sasa aulize swali lake.
Swali la Mheshimiwa Hussein Nassoro Amar linauliza, je, lini upembuzi yakinifu utakamilika na kuanza ujenzi wa barabara ya Kahama Nyang'hwale Busisi hadi Sengerema kwa kiwango cha lami? Swali hili linakwenda kujibiwa na Mhandisi Godfrey Kasekenya, naibu waziri wa ujenzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Nyang'hwale Junction eneo la Busisi kwenda Wingi 3 Nyang'hwale Nyang'holongo hadi Nyambula Kahama yenye urefu wa kilomita 204.13 inaendelea kwa sehemu ya Busisi Ngoma Wingi 3 yenye urefu wa kilomita 55. Kwa sehemu ya Nyang'hwale Nyang'holongo hadi Nyambula Kahama, mkataba wa kuanza kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina utasainiwa mwezi Septemba mwaka huu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Amar.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niipongeze serikali kwa hatua hii ambayo imeenda kufikiwa ya kwenda kusaini mkataba huo kwa ajili ya upembuzi yakinifu mwezi Septemba. Lakini pia niipongeze serikali kwa kuendelea kukamilisha ujenzi wa kilomita 1 makao makuu pale Karumwa. Swali, ni lini taa za barabara hiyo kilomita 1 zitaanza kufungwa?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Nassoro kwa kufuatilia sana hii barabara, na nakumbuka katika majibu yetu tulimwahidi kwamba katika hiyo kilomita 1 ambayo tuliahidi kuikamilisha ya lami na tumeikamilisha, tutamwekea taa. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hivi tunavyoongea mkandarasi ameshapatikana, yuko site, na taa za kufunga hiyo kilomita 1 ziko tayari mjini Geita kwa ajili ya kufunga hiyo kilomita 1 katika mji wa Karumwa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Saashisha, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Barabara ya Moshi Arusha pamoja na daraja la Kikafu tuliambiwa mkandarasi amesha kufika na wananchi wamesubiri muda mrefu kulipwa fidia waliopishwa lile daraja la Kikafu. Je, tunaomba maelezo ya serikali, nini kinaendelea kwa wananchi wale wanaosubiri fidia ya kupisha barabara ya Moshi Arusha?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli hii barabara tunajenga kwa kusaidiana na wenzetu wa JICA, na tunavyoongea wanapitia ule usanifu, hivi tunavyoongea wako uwandani. Kwa hiyo ni kwamba tutaanza haraka sana baada ya kukamilisha kupitia ule usanifu, ikiwa ni pamoja na kulipa fidia kwa wananchi wote watakaopisha ujenzi wa barabara pamoja na eneo hilo la daraja la Kikafu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kungu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Taa za barabarani zinaleta ulinzi na usalama nyakati za usiku. Je, ni lini serikali itatufungia taa za barabarani wilayani Tunduru?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea na kazi hiyo na tuliahidi kwamba maeneo yote ya mijini na hasa ambapo barabara za TANROADS zinapita kwenye miji tutaendelea kufunga, ikiwa ni pamoja na mji wa Tunduru pia watapata taa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa, tunaendelea, bado tupo Wizara ya Ujenzi. Nimwite sasa Mheshimiwa Latif Hamis Juakali aulize swali lake. Kwa niaba yake litaulizwa na Ali Juma Mohamed.
Wakali mbunge wa viti maalum linauliza, je, serikali imejipangaje kufanya maboresho ya alama za barabarani?
Naomba swala lake namba 58 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha wa 2024/2025 Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS imetenga fedha kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 2.55 kwa ajili ya uwekaji wa alama na michoro ya usalama barabarani kwenye barabara kuu na zile za mikoa, ikiwemo uwekaji wa alama za watu wenye mahitaji maalum katika mikoa yote 26. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ali Mohamed, nimekuona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nilikuwa na swala moja la nyongeza. Kwa vile bado kuna wimbi la Ajali nyingi za barabarani hususan katika maeneo yale ya vivukio kwa maana ya zebra cross. Serikali haioni haja sasa ya kuweza kuweka miundombinu ya kisasa ili kuweza kudhibiti ajali hizi zisiweze kutokea mara kwa mara?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na changamoto kubwa ya watumiaji wa barabara kutozingatia alama za barabarani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, alama zote tunazozitumia kwa sasa katika Tanzania za barabarani zinafikia 183 na sasa zimeenda mpaka 180 kwa ajili ya hawa watu wenye mahitaji maalum. Na hizi alama tunazozitumia ndio zinazotumika kwenye East Africa na SADC. Kwa hiyo ni barabara ndio alama ambazo zinatambuliwa. Labda kama Mheshimiwa mbunge kuna alama ambazo tutahitaji kuziweka mpya, basi manake lazima tukubaliane kwenye hii Afrika Mashariki na wenzetu wa SADC, kwa sababu wote ndio tunaozitumia hizo alama. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Tunaendelea na Wizara ya Afya. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge. Tunakwenda Wizara ya Afya. Nimwite sasa Mheshimiwa Bonnah Ladislaus.